Afanyaje? Sasa Mungu anakubariki vipi wakati wewe hufanyi kazi? Eh? Kuna mtu tangu aokoke anakujaga kanisani anakaa tu kwenye viti vya kanisa. Hajawahi kufanya kazi yoyote. Hajawahi kufyagia kanisa. Hajawahi kununua kiti cha kanisa. Hajawahi kununua juisi za madhabahu. Tena hii juisi imenikumbusha mwenyekiti wa mama, juisi za watoto zitaoza pale. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yuko anang'ang'ana, anataka Mungu ambariki. Wewe eneo lako la kazi ni lipi? Kama wewe ni mwinjilisti, umeleta watu wangapi kanisani? Kama wewe ni mwalimu, umefundisha watu wangapi? Kama wewe ni nabii, umesimama kwa uaminifu kusema kweli ya Mungu mara ngapi? Maana manabii ndio wanasema ukweli, lakini leo manabii wa leo wanaogopa. Kama wewe una wito wa kitume, umeweka misingi kwa watu wangapi? Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, leo tabasamu tabasamu. Na jamaa anaweza kupiga picha hapa ikitoka mbaya sasa. Amen. Kuna kijana wetu ameingia hapa, mtumishi wa Mungu. Sasa ukimwona uko mbele usisituke na kamera yake isikushangaze. Inawezekana baadaye kwa makini kuangalia taarifa ya habari saa 2. Maana kuna wengine muangalia ITV. Amen. Inawezekana ibada leo ukajikuta kwa ITV, sasa ukaa umesinzia. Kwa hiyo kaa macho. Sema amen. Ukiwa ndani ya kanisa na haujui majukumu yako, ni vigumu sana kupokea baraka za Mungu. Si ndio? Na mtu anaelewa?